Amkaribishe mwangalizi wetu, amkaribishe mama yetu mpendwa. Shamba liko tayari. Tunatakiwa.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku njema na nzuri ya pekee. Siku ya tano tunakamilika, tunaendelea na mkutano wa Injili. Tunaishi katika kipindi ambacho ulimwengu uko mwishoni sana. Yesu karibu anakuja kulichukua kanisa. Hamjakutanisha kitu chema kama hiki. Kwa hiyo akafurahi sana. Akasema ni neema ya ajabu hii collision iliyotokea. Ni collision nzuri, ni mgongano mzuri utakaosababisha watu warudi na pesa, lakini pia utarudi na Yesu. Piga kelele za shangwe. Haleluya. Na biashara zitakwenda vizuri. Haleluya. Basi niwasalimishe wachungaji wachache ambao wapo mahali hapa. Nimkaribishe mchungaji Mangula kutoka Ujindile. Kwaya imekuwa ikiendelea kuimba jana wakati tunatambulishana hakuwepo. Naomba takuwepo mahali hapa. Na mama mchungaji, na mama mchungaji, na mama mchungaji. Salamu za leo. Ya huyu ndio mama mchungaji. Naomba nyinyi mnaye nani mnakuwa pembeni. Asante. Huyu ni mchungaji Mangula na mama mchungaji kutoka pale Ujindile. Wamekuja katika eneo hili la umisheni ili kuendelea kupambana na kazi ya Bwana. Punga mikono jamani. Asante. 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 Nimkaribishe mchungaji Mtega kutoka Kidugala. Kutoka Kidugara. Mchungaji Mtega. Mchungaji Mtega kutoka Kidugara. Karibu sana. Salimia.
Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Double double K, Mungu awabariki sana. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Felix Menrad Mtega, niko pale Kidugara. Kwa leo nimepata neema ya kuwepo kwenye mkutano huu. Mungu awabariki watu wa Kipengere, msiache muujiza upite. Mungu akubariki.
Anatoka katika section ya Kibena, section jirani. Ndio maana tumetamani sauti yake aweze kuongea. Bwana Yesu apewe sifa. Basi wakati huu nitakwenda kumkaribisha mwinjilisti wetu wa kitaifa, Mama Askofu wa jimbo la Njombe Kusini, Askofu Nyagawa. Mama huyu Mungu anamtumia kwa namna ya pekee. Tumepata zawadi ya pekee. Kelele za shangwe wakati haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. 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 Asante, asante, asante. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Kazi inaendelea. Mimi niko hapa, nimepiga kambi, nimeendelea kupokea shuhuda. Kazi inayoendelea hapa ni kubwa sana. Mashetani yametoroka, hata katika viwanja hivi yametoroka. Nina shuhuda, kuna vitu fulani ambavyo vinaendelea sio vya kawaida. Kazi inayoendelea mahali hapa, mwinjilisti, ni kubwa sana.
Naomba mahali ulipofunika macho yako, tulitie jina la Bwana. Asante jemedali wa vita, simba wa kabila la Yuda, falme wako ni wa milele. Wewe ndiwe Alfa na Omega. Asante kwa sababu ya matendo yako makuu na uweza wako na mamlaka yako. Na ndio maana Baba wa mbingu na nchi, falme wa ajabu, jemedali wa vita, wewe ndiye uliachilia mamlaka juu ya watumishi wako kwamba wanene neno lako kwa nguvu na mamlaka itokayo kwako. Na ndio maana wakati mfalme, jua linapopunga, mtumishi wako anaenda kusimama madhabahuni pako Jehova kwa ajili ya kunena na kusanyiko la watu wako uliowatoa toka pande kuu za nne za dunia, kwamba umewaleta watu toka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini.
Ukiwa umekusudia upate kunena nao katika viwanja hivi, ndiposa mfalme wa utukufu nalika neema ya usikivu wa neno lako. Mfalme, kumtumia mtumishi wako, achilia nguvu na mamlaka yako ya kuponya na kuokoa. Mfalme wa ajabu, Mungu wa milele, wewe uliye juu sana mfalme, naamini unashuka katika viwanja hivi, naamini unashuka wakati huu, naamini unashuka jemedari wa vita. Katika jina la Yesu Kristo, ninasimama kinyume kabisa na falme na wakuu wa giza na kila aina zote za utendaji wa nguvu za yule mwovu Ibilisi, katika jina la Yesu Kristo, jina linalopita majina yote duniani na mbinguni. Ni jina pekee ambalo Bwana kwalo watu wanaokolewa, kwalo watu wanaponywa, kwalo watu wanafunguliwa, kwalo watu wanawekwa huru. Na mfalme wa utukufu, jemedali wa vita, kafanya hivyo jioni ya leo, kafanya hivyo kusanyiko ili Bwana, katende maajabu na miujiza. Tunalitukuza jina lako, tunakurudishia sifa, heshima na utukufu kwako Mungu mkuu, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba, naweka mkutano kwako kwa utukufu wa jina lako liye juu, na sote tuseme amen. Hallelujah.
Asante, nashukuru. Asante, nashukuru. Haleluya, haleluya, haleluya mkutano. Haleluya watu wa Mungu. Leo nimefurahi sana kupata kundi kubwa la watu. Naomba watu wa mnada tusalimiane hewani namna hii. Tusalimiane hewani namna hii. Watu wa mnada wote tusalimiane hewani namna hii. Haleluya! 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 Nimesikia vizuri sana kuwa na kundi kubwa kwenye eneo hili la mkutano. Unajua Mungu huwa hakosei, na hata sasa Mungu hajakosea. Kuna mtu anamtafuta. Kuna roho ya mtu Mungu anaitafuta. Mungu ametuleta hapa kwa kusudi kamili. Mungu ametuleta mahali hapa kwa kusudi kamili. Kwa hiyo wewe usije ukafikiri kwamba tumekuja kwa bahati mbaya. Sisi hatujaja kwa bahati mbaya. Mungu analo kusudi. Haleluya! Kuna mtu anamtafuta kwenye mkutano huu. Kuna mtu anamtafuta kwenye mkutano huu. Haleluya! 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 Nakumbuka kabisa siku ya kwanza tumekuwa na watu hapa tumewaombea. Kuna mama mmoja alikuja kuombewa hapa, alikuwa haoni kabisa, na baada ya maombi amefunguliwa. Mama yule tuliyemwombea siku ile, naomba kama yupo apite hapa mbele apunge mkono. Mama tuliyemwombea siku ile ambaye alikuwa haoni na baada ya maombi akawa naona, apite mbele hapa atupungie mkono. Amekuwa akijidhihirisha na kuonekana kwa matendo. Mama huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa. Mama huyu alifika hapa akiwa haoni. Huyu mama alikuwa haoni. Alikuwa haoni. Baada ya maombi huyu mama akaanza kuona. Haleluya! Anasema alipotoka nyumbani alikuwa anaona giza. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya maombi Mungu kamtendea muujiza, akaanza kuona, akaanza kushangaa mwenyewe hapa. Haleluya! Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninampenda Mgalilaya. Ninampenda Yesu wa Nazareti. Maana hata kama umeonewa, Yesu ana uwezo wa kukuweka huru. Sindano zikishindwa, Yesu anaweza. Vidonge vikishindwa, Yesu anaweza. Madripu yakishindwa, Yesu anaweza. Njoo kwa Yesu jioni ya leo. Njoo kwa Yesu jioni ya leo. Njoo kwa Yesu Jioni ya leo usiendelee kuteseka tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Unajua yule nesi mpaka leo yuko pale Kibena. Halo, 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 halo. Yesu ni rufaa ya mwisho. Yesu ni rufaa ya mwisho. Yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Haleluya, haleluya. Sasa niweze kuwatambulisha jina langu. Najua wengi hamjanifahamu. Kwa majina ninaitwa Juliet Nyagawa. Ninatokea kanisa la TAG Njombe mjini. Na huu mkutano umeandaliwa na wanawake wa kanisa la TAG Njombe mjini. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kama unataka kufahamu, sisi kanisa letu ni TAG Njombe mjini. Ilikuwa ni muhimu tukutambulishe. Wakati huu ninaomba tuwe na ujumbe. Twende tuwe na ujumbe wa jioni ya leo. Tuwe na ujumbe leo unaotoka katika kitabu cha Matendo 17:16, kisha nitaruka 23 hadi 22 hadi 23. Nitaenda kusoma Matendo 17:16. Biblia inasema Paulo alipokuwa akiwangojea huko Athene na kuona jinsi mji ule ulivyojaa sanamu, roho yake ilichukizwa sana ndani yake. Mstari wa 22 Biblia inasema Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini, kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Haleluya! Leo tutaenda kuiangalia Injili ya Paulo huko Athene. Leo tunaenda kuangalia Injili ya Paulo huko Athene. Paulo katika kuhubiri kwake Injili alipita kwenye mji mmoja unaitwa Athene. Paulo anasema kwamba alipoingia kwenye ule mji aliona kuna sanamu nyingi sana. Paulo anasema alipoona zile sanamu moyo wake ulichukizwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema moyo wake ulichukizwa sana, lakini akiwa anaendelea yupo katika ule mji, Biblia inasema kwamba Paulo alipokuwa akipita akasema kwamba enyi watu wa Athene, katika mambo yote nimegundua kwamba ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kwamba enyi watu wa Athene, katika kupitapita kwangu nimegundua kwamba ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kwamba lakini nilipokuwa nikiendelea kuzunguka zunguka, naliona mabango yameandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Naliona mabango yameandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Haleluya! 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 Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haya ni maneno ya Mungu ambayo Paulo alipoingia kwenye ule mji wa Athene aliona mambo hayo. Aliona watu wamebandika mabango wanamwabudu Mungu wasiyemjua. Watu wamebandika wanamwabudu Mungu wasiyemjua. Watu wamebandika wanamwabudu Mungu wasiyemjua. Haleluya! Haleluya! Haleluya!
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Inawezekana kabisa hata wewe unaweza ukawa unamwabudu Mungu pasipo kumjua. Inawezekana hata wewe unamwabudu Mungu pasipo kumjua, kwa sababu wale watu wa Athene, Biblia inazungumza kwamba walionekana ni watu wanaotafakari sana mambo ya dini. Kwa maana nyingine, hawakuwa mbali na masuala ya kuabudu, hawakuwa mbali na masuala ya ibada, hawakuwa mbali na masuala ya kuabudu. Sasa swali liko wapi? Hawa watu walikuwa wanamwabudu nani? Maandiko yanasema walikuwa wanamwabudu Mungu asiyejulikana. Haleluya! Haleluya! Biblia inasema kwamba Paulo baada ya kuona hivyo akasema kwamba mimi nimekuja kuwahubiri habari za huyo Mungu mnayemwabudu pasipo kumjua. Haleluya! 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 Nataka nikwambie, injili ya Yesu, injili ya Paulo ilileta ukombozi kwa wanawake, ilileta ukombozi kwa wanaume. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Haleluya! Inawezekana hata wewe jioni ya leo unamwabudu Mungu. Inawezekana jioni ya leo hata wewe una dini yako. Inawezekana jioni ya leo hata wewe unamwabudu Mungu. Inawezekana hata wewe kuna mahali huwa unaenda kufanya ibada. Kuna mahali huwa unaenda kuabudu. Watu wengi ninajua wanafanya ibada. Watu wengi ninajua wanaabudu. Watu wengi ninajua wanamwabudu Mungu. Lakini ni Mungu gani huyo? Ni Mungu gani huyo? Haleluya! Haleluya! Ni Mungu gani unayemwabudu? Haleluya! Ndiyo maana watu wengine unakuta wanaenda mahali pa ibada, lakini wakirudi matatizo yako pale pale. Wakati mwingine mtu mwingine anaenda kanisani, lakini akirudi shida ziko pale pale. Wakati mwingine watu wanaenda mahali pa ibada, lakini akifika kanisani hapokei msaada. Kama alienda na magonjwa, anarudi na magonjwa. Kama alienda na mashetani, anarudi na mashetani. Kama alienda na mizimu, anarudi na mizimu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie jioni ya leo, hiyo dini unayomwabudu Mungu asiyejulikana, hiyo ni ya kuikimbia mapema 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 mapema, ni ya kuikimbia mapema. Haleluya! Haleluya! Nakwambia ukweli, mahali popote unapoweza ukamfanyia Mungu ibada, shida ziko pale pale. Hiyo dini haikufai, ni ya kuikimbia mapema mapema. Mahali popote unapoweza ukaabudu, lakini wanakwambia kunywa kidogo usilewe, hiyo dini itakupeleka motoni. Hiyo dini itakupeleka motoni. Hiyo dini itakupeleka motoni. Haleluya! Hey! Hello! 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 Dini inayokuambia kunywa kidogo lakini usilewe, hiyo ni dini ya mashetani. Ni dini ya mashetani. Tena mbinguni huendi. Mbinguni huendi. Mbinguni huendi. Mbinguni huendi. Haleluya!
Dini inayokuacha na magonjwa, hiyo dini haikufai. Dini inayokuacha na mapepo, hiyo dini haikufai. Wenzio tulipoona tunataka kuangamia, mapepo yanataka kutunyonga, tuliondoka mchana mchana, tuliondoka mchana mchana, tuliondoka mchana mchana, tuliondoka mchana mchana. Haleluya! Haraka tulikimbia, haraka tulikimbia, haraka tulikimbia, haraka tulikimbia. Mungu gani anayekwambia wewe uende kanisani na kwa waganga uende? Mungu gani anayekwambia wewe unywe na kanisani uende? Mungu gani anayekwambia wewe tenda, fanya mambo ya uzinzi na kanisani nenda? Mungu gani anayeruhusu maovu yaendelee kanisani? Hey, hiyo dini ni mbaya, itakupeleka motoni, itakupeleka motoni. Hiyo dini itakupeleka motoni. Haleluya, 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 haleluya. Dini isiyoweza kutatua matatizo, hiyo dini tunaondoka mchana, tunatembea kifua mbele, tunaondoka mchana, tunatembea kifua mbele, tunaondoka mchana, wala hatuogopi mtu. Haleluya, haleluya. Yesu anawafungua waliofungwa. Yesu anawafungua wenye mashetani. Yesu anawaweka huru walioonewa. Haleluya! Huna sababu ya kuendelea kuteseka. Huna sababu ya kuendelea kuteseka. Yupo mwanaume Yesu. Yupo mwanaume Yesu. Yeye anawafungua waliofungwa. Yeye anawaweka huru walioonewa. Yeye atakusaidia. Yeye atakusaidia. Haleluya. Nyie wa Tanzania muwe waelewa, uwe mwelewa kichwani. Jitahidi kufungua akili uelewe. Mungu hachangamani na waovu. Mungu hachangamani na wenye dhambi. Acha kujifariji. Unatenda dhambi na kanisani unaenda, utashindwa kumwona Bwana. Utashindwa kumwona Bwana. Ukiokoka, dhambi haikugusi tena. Ukiokoka, dhambi haikugusi tena. Haleluya! Yaani wewe unapoenda kwa waganga wa kienyeji kuwapigia magoti, wenzio tunaenda kanisani kumpigia magoti mwanaume huyu Yesu, mwanaume huyu Yesu, mwanaume huyu Yesu, mwanaume huyu Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa nini uende kumpigia magoti mganga wa kienyeji? Wewe unapoenda kumlilia yule mganga wa kienyeji, wenzio tunaenda kanisani kufanya maombi, tunaenda kanisani kufanya maombi, tunaenda kanisani kufanya maombi. Haleluya, haleluya, haleluya. Unajua kuna mahali hata huna sababu ya kukusanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini uende kilabuni? Halo, halo, halo. Yaani wewe unapoenda kilabuni kukusanyika, wenzio tunaenda kukusanyika kanisani. Haleluya, haleluya, haleluya. Mpe Bwana Yesu makofi mengi na vigelegele. Mpe Bwana Yesu makofi mengi na vigelegele. Haleluya.
Jirani yako, wewe unayesikia sauti hii, hata kama unataka kununua, hata kama unataka kununua, muulize jirani yako, wewe unayesikia sauti hii, hata kama unataka kununua, hata kama unataka kununua, mwambie, muulize kwa mara ya mwisho, umeenda kwa mganga wa kienyeji lini? Halo, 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 halo. Muulize, vipi leo wachawi hawajakutembelea? Muulize, muulize huyo jirani yako. Wewe, muulize huyo jirani yako. Muulize, vipi leo wachawi hawajakutembelea? Halo, halo, haleluya, haleluya. Muulize, vipi kukabwa kabwa mara kwa mara? Vipi kukabwa kabwa mara kwa mara? Hey, hey! Pana ndugu pale anasema leo hii nimekabwa, leo hii. Halo, haleluya, haleluya. Yupo Yesu mkombozi wa wenye shida. Yupo Yesu mkombozi wa wenye shida. Haleluya. Kwa nini uendelee kwenda kwa waganga? Yesu anaponya bure. Kwa nini uendelee kwenda kwa waganga? Yesu anaponya bure. Ukija kuombewa hapa ni bure, hutoi hata shilingi 100. Hapa ni bure. Haleluya. Kuna manabii wa uongo wamejitokeza. Wao ukitaka kuombewa wanataka hela. Achana na matapeli hao. Achana na matapeli hao. Achana na matapeli hao. Biblia inasema mmepewa bure, toeni bure. Haleluya. Halo, halo, halo. Tumekuletea habari njema za Yesu Kristo. Usiendelee kwenda kwa waganga tena. Usiendelee kuabudu sanamu tena. Usiendelee kuteseka tena. Usiendelee kutegemea miungu tena. Tumekuletea Yesu, tegemeo la wote. Haleluya. Kuna watu yani wao wakati wote lazima kila mwaka aenda katambike. Lazima kila mwaka aenda katambike. Yani lazima kila mwaka aenda katambike. Kuna watu kila mwaka lazima kila mwaka aenda kampigie magoti shetani. Aenda kaipigie magoti miungu. Miungu isiyosema. Unaenda kupiga magoti kwenye makaburi. Wewe unajitambua? Halo! Halo! Achana na miungu. Achana na miungu. Achana na waganga. Tumekuletea Yesu jibu la kweli. Tumekuletea Yesu jibu la kweli. Njoo kwa Yesu jioni ya leo. Njoo kwa Yesu jioni ya leo. Haleluya. Halo. Nimpigie magoti mimi shetani. Huo muda ninao. Huo muda ninao. Huo muda ninao. Niende kupiga magoti makaburini. Ninyi msiosikiliza kwenye mkutano, mnaendaga wakati mwingine makaburini huko, mnaenda mnampiga magoti mababu na mababu waliokufa. Hey, hiyo ni ibada ya sanamu. Hiyo ni ibada ya sanamu. Mungu anachukia. Mungu anachukia. Tunaye mmoja, Yesu wa Nazareti peke yake. Huyo ndiye wa kupigiwa magoti. Halo, halo. Wa kuheshimika ni Mungu peke yake. Wa kupigiwa magoti ni Mungu peke yake. Wa kusujudiwa ni Mungu peke yake. Haleluya, haleluya, haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Halo, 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 halo. Mimi mwenzenu niwaambie, sielewi mchawi anakabakabaje. Nitazame vizuri, maana nilishawatangazia wachawi wote. Lile tangazo lilikuwa tangazo la hatari na kuambia kwamba ole wako ukinigusa. Ukinigusa umegusa waya wa umeme, lazima udondoke, lazima udondoke, lazima udondoke. Haleluya! Wachawi wanatujua, mapepo yanatujua, waganga wa kienyeji wanatujua, ndio maana hawawezi kuja. Sasa ukitaka kuamini, kama wapo waje hapa mbele. Wewe una mganga wako wa kienyeji huko, huwa unaendaenda, huwa unaendaenda huko, huwa unaendaenda kwa mganga. Mwambie aje hapa, aje hapa, tumshindanishe na jina la Yesu Kristo. Kama hata atabaki maiti hapa. Halo, halo, halo. Nimekwambia kama kuna mganga aje hapa. Aje, kama kuna mganga aje. Niko hapa. Niko hapa, aje kama kuna mganga. Haleluya. Kama kuna mganga aje hapa. Kama hatakuja hapa, ninafuta vyeti vya waganga wote. Hey! Nimesema kama yupo aje hapa, nimshindanishe na jina la Yesu Kristo. Nimshindanishe na jina la Yesu Kristo. Ninahesabu kama kuna mganga yeyote wa kienyeji aje hapa. Kama kuna mchawi aje hapa. Wasipotokea, nikihesabu 5, wasipotokea ninawafuta. Haya, kama kuna mganga hapa aje hapa. Aje nimshindanishe na jina la Yesu Kristo. Aje hapa. Aje. Nimesema aje. Mmekuwa mkidanganya watu nyinyi. Mmekuwa mkidanganya watu. Njoo hapa. Wachawi njoo. Njoo hapa. Na hesabu 1, 2, 3, 4, 5. Nafuta waganga wa kienyeji. Na wafuta kwa jina la Yesu. Nimewafuta kwa jina la Yesu. Waganga wote nimewafuta kwa jina la Yesu. Wachawi wote nimewafuta kwa jina la Yesu. Tena mnatakiwa kuokoka. Wachawi mpo? Wachawi mpo? Mnatakiwa kuokoka. Haleluya! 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 Tuna mwanaume mmoja tu, huyo anaitwa Yesu. Yesu, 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 Yesu. Haleluya! Huyo ndo mganga wetu. Huyo ndo daktari wetu. Mmesikia? Lakini ninyi mnaouza mitumba huko, waganga leo tumewafuta kwa jina la Yesu. Tumewafuta kwa jina la Yesu. Tumewafuta kwa jina la Yesu. Haleluya! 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 Huna sababu ya kuendelea kwenda kumpigia magoti mganga wa kienyeji. Tunaye mmoja tu wa kupigiwa magoti, Yesu wa Nazareti. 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 Haleluya! Nimeshakwambia mapema, dini zimewapoteza.
Watu wengi. Dini, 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 dini. Dini, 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 dini. Zimewapoteza wengi. Zimewapoteza wengi. Halo, halo, halo. Watu wengi wanamwabudu Mungu pasipo kumjua. Wanamwabudu Mungu pasipo kumjua. Maana kama wewe ungelikuwa unamjua Mungu, usingelikuwa unalewa unaenda kanisani, unazini unaenda kanisani, unaiba unaenda kanisani. Kama unamjua Mungu usingefanya hivyo. Wanaomjua Yesu, wanaomjua Yesu hawazini. Wanaomjua Yesu hawalewi. Wanaomjua Yesu hawaibi. Wanaomjua Yesu sio waongo. Haleluya! Dini ni nini? Dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu, lakini wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Hello, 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 hello. Nimeshakwambia mapema, dini isiyoweza kutatua matatizo yako ikimbie mapema jioni ya leo. Dini isiyoweza kumaliza shida zako ikimbie mapema jioni ya leo. Haleluya! Unaendelea kuhangaika, unaendelea kuteseka, kanisani unaenda kila siku na sadaka unatoa. Dini gani hiyo? Dini gani hiyo? Unaendelea kulewa, unaendelea kunywa. Sasa Mungu asimame wapi? Mungu asimame wapi? Biblia katika kitabu cha Yohana inasema Mungu hawasikii wenye dhambi. Mungu hawasikii wenye dhambi. Haleluya! Haleluya! Jioni ya leo tumekuletea mwanaume wa wanaume, Yesu, simba wa kabila la Yuda. Yeye hajawahi feli jambo. Una shida yoyote, njoo. Haleluya! Haleluya! Una tatizo lolote, njoo. Yesu anasamehe bure. Yesu anasamehe bure. Huna sababu ya kuendelea kuteseka, huna sababu ya kuendelea kuhangaika, huna sababu.